Hatua ya mchujo klabu bingwa Afrika, Zalan 0 Yanga 4, Yanga 5 Zalan 0. Hatua ya kwanza Yanga 1 Al Hilal 1, Al Hilal 1 Yanga 0. Yanga ikatupwa shirikisho Afrika. Hapo alicheza mchezo mmoja kabla ya kufuzu makundi. Yanga 0 Club Africain 0, Club Africain 0 Yanga 1. Yanga ikafuzu makundi na ikajikuta kundi D. US Monastir 2 Yanga 0, Yanga 3 TP Mazembe 1, AS Bamako 1 Yanga 1. Yanga 2 AS Bamako 0, Yanga 2 US Monastir 0. Yanga wakaenda kufunga kazi kule Kongo, TP Mazembe 0 Yanga 1. Wakatinga robo fainali na kukutana na Rivers United ya Nigeria. Mchezo wa kwanza Rivers United 0 Yanga 2. Mchezo wa marudio Yanga 0 Rivers 0. Yanga kwa mara ya kwanza inaandika historia ya kutinga nusu fainali katika michuano ya kimataifa msimu huu baada ya kucheza jumla ya mechi 14 kupata ushindi mara 8 ikiwa ni sawa na asilimia 57, sare mara 4 sawa na asilimia 29 na kupoteza mara 2 sawa na asilimia 14. Katika michezo yote 14 Yanga imefunga magoli 22, imefungwa magoli 6 ikiwa ni tofauti ya magoli 16. Yanga haijaruhusu nyavu zake kutikiswa mara 9.
What a performance!
Baada ya haya yote, Yanga watakutana na Marumo Gallants ya Afrika ya Kusini katika mchezo wa nusu fainali ili kufuzu fainali, huku upande wa pili ASEC Mimosas ya Ivory Coast itakutana uso kwa uso na USM Alger ya Algeria katika nusu fainali ya pili. Nikukumbushe tu kuwa timu zote nne zilizofuzu hatua hii katika viwango vya CAF zimeanzia nafasi ya 17, kwa maana ASEC Mimosas, USM Alger nafasi ya 20, Marumo Gallants nafasi ya 22 sawa na Yanga Afrika. Lakini pia usije ukasahau timu hizi nne zimewakilisha makundi matatu, huku kundi A likionekana kuwa hatari zaidi kwani limetoa timu mbili zilizofika nusu fainali, kwa maana Marumo Gallants na USM Alger. Kundi B limewakilishwa na ASEC Mimosas. Kundi C ndio kundi vibonde, timu zote zimeshindwa kuingia nusu fainali, huku kundi D likiwakilishwa na Yanga. Kazi yangu ni moja tu leo, nitakupa wachezaji watano kutoka Yanga waliopiga kazi kubwa na ya maana zaidi kiufundi. Narudia tena, hapa nitatumia takwimu zaidi.
Kiufundi.
Kumbuka, najua Yanga ina kikosi kipana, kikosi kizima kimepambana hadi kuifikia rekodi hii. Lakini hapa nakupa top 5 ya walio zaidi ya wengine. Cha kufanya sasa hivi, andika orodha yako pembeni, kisha fuatana nami ili kujua ni wachezaji wangapi tutakuwa tumeenda sawa. Kama ni mgeni hapa, hakika unakosa vitu vingi. Ungana na familia pana ya SoccerData leo kwa kusubscribe na kubofya alama ya kengele. Tufuate kule Instagram na Facebook kwa jina la SoccerData Tanzania. Shoutouts kwa mwamba wa nguvu Negro Malifedha kutoka pale Lushoto mkoani Tanga. Huyu ndiye aliyefanikisha uchambuzi huu kukufikia hapo ulipo, licha ya kuwa ni shabiki lialia wa Simba, lakini amependa kujua ni wachezaji gani wa Yanga wamefanya poa sana katika rekodi hii ya kipekee msimu huu. Nami bila hiana wala kupoteza muda, acha tuanze.
5. Mudathir Yahya Abbas. Je, wajua?
Kuanzia hatua ya makundi hadi sasa, Yanga imefunga jumla ya magoli 12 na kati ya magoli hayo goli moja pekee limefungwa na mzawa katika ushindi wa goli 3-1 dhidi ya TP Mazembe. Goli la Mudathir Yahya katika dakika ya 11 limemuingiza kwenye rekodi hii ya kipekee kuwa Mtanzania pekee kwa klabu ya Yanga kucheka na nyavu. Lakini pia usije ukasahau goli hilo hilo ndilo lilochaguliwa kuwa goli bora la shirikisho katika hatua ya makundi. Mudathir ambaye amesajiliwa katika dirisha dogo ameonyesha kuleta matunda makubwa kwa klabu ukizingatia kuondoka kwa Feisal Salum Abdallah. Takwimu za kimataifa zinaonyesha Mudathir amecheza mechi 8, ameanza katika mechi 6, ametumika katika dakika 488, amefunga goli moja, amegusa mpira mara 328, ametengeneza nafasi muhimu za wazi 3, amepiga pasi muhimu 4 na tackles 17. Mudathir amefanikiwa kumsaidia kocha kuleta usawa na rotation nzuri ya kikosi katika eneo la kiungo, ukizingatia ndilo eneo linalotumia nguvu nyingi zaidi pale Yanga. Uwepo wake umeleta matumizi mazuri kiuwiano kati yake na Yannick Bangala, Khalid Aucho, Zawadi Mauya, Aziz Ki na Salum Abubakar Shwaboi. Kwa SoccerData, Mudathir anakula namba 5.
4.
Khalid Aucho.
Moja kati ya wachezaji waliopambana sana ndani ya Yanga kuanzia mechi ya kwanza kimataifa hadi Yanga inatinga nusu fainali ni Mganda Khalid Aucho. Ubora wa Aucho msimu huu asili yake imeanzia msimu uliopita. Huyu ndiye kiungo aliyebadilika sana msimu huu. Msimu uliopita Aucho alicheza kama kiungo wa ulinzi, holding midfielder, akisaidiwa na Yannick Bangala kama box to box. Kwa staili hii Bangala alikuwa na kazi kubwa ya kuclear mipira yote kwa kumzunguka Aucho. Aucho kiufundi hakuwa na majukumu makubwa zaidi ya Bangala. Role hii ilimsaidia sana Bangala kuonekana kama mchezaji muhimu sana wa Yanga. Msimu huu Bangala ameshushwa chini kama beki wa kati huku Aucho akiachiwa akina Shwaboi, Mauya na Mlundi, Gael Bigirimana kabla ya ujio wa Mudathir Yahya Abbas. Msimu huu Aucho ametumika kama Bangala wa msimu uliopita, yaani kucheza kama box to box. Jukumu hili linamfanya Aucho kuwa mchezaji muhimu zaidi katika eneo la kiungo chini ya Nabi. Uzuri wa Aucho ni utulivu akiwa na mpira na uwezo wake wa kucheza pasi nyepesi na za uhakika. Nyongeza ya hili, Aucho ni mkabaji, yupo tough na anajituma. Mafanikio ya Yanga msimu huu katika dimba la kati na uwezo wa timu kumiliki mpira katika mashindano ya ndani na ya kimataifa upo mikononi mwa Khalid Aucho. Hapa anakula namba 4.
3. Dickson Job.
Moja kati ya misimu mizuri kabisa kwa Dickson Job ni huu. Tunaposema Dickson Job kiraka, basi ni msimu huu. Dickson Job ndiyo aliyeleta balance kwa timu katika eneo la safu ya ulinzi. Kipindi ambacho Bakari Mwamnyeto hakuwa vizuri, alishuka kiwango, Job alitumika kwa muunganiko na Yannick Bangala. Kipindi Nondo yupo fiti, basi Bangala alicheza kama kiungo huku Job akiungana na Mwamnyeto. Kipindi ambacho Mwamnyeto na Ibrahim Bacca wako fiti kalikiti, walianza katikati. Job alitumika kama beki wa kulia kuchukua nafasi ya Kibwana Shomari na Jumaa Shabani. Kiufupi, Dickson Job hakuepukika katika safu ya ulinzi ya Yanga. Huyu ni moja kati ya wachezaji waliorahisisha rotation katika klabu ya Yanga msimu huu wa kimataifa. Job ambaye kuanzia hatua ya makundi amecheza mechi 7, ametumika kwa dakika 630, amegusa mpira mara 374. Job ametoka na clean sheets 4, ameingilia mchezo mara 10 na kufanya clearance mara 19. Job amekuwa na usahihi wa 81% ya vitu vyake ndani ya dakika 90. Kiukweli amepiga sana kazi na anastahili kukaa hapa.
2. Djigui Diarra.
The Screen Protector, huyu jamaa amekuwa mchezaji muhimu sana kwa Yanga. Binafsi namkumbuka vizuri na kiufundi katika mechi ya kufuzu makundi dhidi ya Club Africain ya nchini Tunisia. Kupitia kwake na Salum Abubakar Shwaboi, mbinu za Nabi zilitegemea mbinu zao na walifanya poa sana kiasi cha kuibuka na ushindi ugenini na hata kufuzu makundi. Nikwambie tu kuwa kuanzia makundi Mwamba kacheza mechi 7, katoka na clean sheets 4, mipira 50 kwa 50 ardhini na angani kakutana nayo mara 8 na yote amefanikiwa kuicheza. Kafanyiwa madhambi mara 8, kafanya clearance mara 12, kagusa mpira mara 355, kafanya saves 14, katokea mipira mara 3 na yote alifanikiwa kuiokoa katika dakika 630 alizocheza. Ukitaja Djigui Diarra unataja full package, golikipa mwenye kila aina ya sifa ya kuwa golikipa bora. Diarra huanzisha mashambulizi. Diarra pasi zake nyingi anazopiga ni sahihi. Diarra hana papara akiwa na mpira mguuni. Diarra huyu sasa hivi yuko vizuri sana katika mipira ya kutokea hewani, hasa vipindi vya kona au free kicks. Huyu ndiye kiongozi kwa safu ya ulinzi, anajua kuipanga safu yake na kuongea nayo mara kwa mara. Hii huifanya Yanga kuendelea kuwa bora na kutoruhusu magoli mengi, na ndiyo maana kwenye mechi 7 kimataifa ana clean sheets 4.
What a performance. 1. Fiston Mayele.
Twende taratibu kidogo. Katika hatua ya mchujo, Mwamba alitetema mara 6 akiondoka na hat-trick 2 katika michezo yote miwili. Katika hatua ya kwanza dhidi ya Al Hilal, Mwamba dakika ya 51 akacheka na nyavu. Hapa tu kabla ya kuingia makundi, Mayele alikuwa na goli 7. Katika makundi dhidi ya Real Bamako ugenini, dakika ya 60 Mwamba akatetema. Dhidi ya Monastir nyumbani katika ushindi wa goli 2, Mwamba akatetema dakika ya 59. Dhidi ya Bamako nyumbani Katika ushindi wa goli 2 Mwamba akatetema dakika ya 8. Katika mchezo wa kwanza wa robo fainali dhidi ya Rivers United, Mwamba alitetema mara mbili dakika ya 74 na 81 na kuisaidia timu kufuzu. Hadi leo naandika uchambuzi huu, Yanga ipo nusu fainali tayari imeshacheza mechi 14 kuanzia hatua ya mchujo. Mayele amefunga magoli 12. Nikukumbushe tu kuwa kujua top scorer wa mashindano CAF hutumia michezo ya makundi na kuendelea. Kwa mantiki hii, Mayele ana goli 5 tayari akiwa sawa na mshambuliaji wa Marumo Gallants Msauzi Langa Chivaviro, wengine ni Aubin Kouame wa ASEC Mimosas na Paul Akwa wa Rivers, wote wakiwa na goli 4 kila mmoja. Hii maana yake michezo miwili ya nusu fainali kati ya Yanga na Marumo Gallants itakuwa bato nyingine muhimu kati ya Mayele na Langa, ambapo yeyote atakayecheka na nyavu atakuwa katika nafasi nzuri ya kubeba kiatu cha top scorer CAF. Nikukumbushe tu kuwa toka Mwamba ajiunge na Yanga Julai 5 mwaka 2021 tayari ameshaifungia klabu hiyo goli 50, ikiwa ni rekodi kubwa kuliko na inaonyesha ni jinsi gani Mwamba ni bull striker. Usije ukasahau goli lake dhidi ya Rivers United limechaguliwa kuwa goli bora hatua ya robo fainali. Mayele ndiye most iconic player katika mafanikio haya ya Yanga msimu huu. Hii ni top 5 kutoka SoccerData. Niambie wa kwako ni wepi? Wangapi tunafanana na wangapi tunatofautiana? Twende kwenye comment. Subscribe kabisa kabla ya kucomment. Hadi wakati mwingine, kwa heri.